Sasa tuachane na hilo.
Na
Nakumbuka siku za nyuma hapo mwanzo kabisa unaanza ulikuwa na mtu mmoja, sasa hivi ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Aba. Aba ni producer ambaye ulikuwa naye mwanzo. Tufanye kama si mlikuwa mnasapotiana hapa na hivi na hivi na lakini naona sasa hivi Aba amekuwa ni mtu mzito, lakini unakuona bado uko pale pale. Japokuwa najua kwamba kuna vitu fulani tayari ushavipata ni vikubwa, lakini naona ukubwa wa Aba enzi zile za nyuma ulikuwa mko level kama moja hivi, lakini sasa hivi naona Aba yuko juu, wewe uko chini.
Kwanza napozungumzia Aba, yule mimi simwiti Aba na blaza. Yaani mimi tuseme yule ni kaka yangu. Unaelewa? Yaani hapa mjini naweza nikaenda studio kibao, lakini yule Kegere tuseme Kegere, yaani ni my brother, atokagi kwenye akili yangu. Kwa hiyo yule hata afike wapi, hata aende wapi, mimi niko nyuma. Sema kuna namna tu ambayo kila mtu amempa kipawa na yeye labda kipawa chake kwa wakati huu na nadhani nipo ni bro ambaye nikitaka chochote ananipa, nikiomba ushauri ananipa, vitu vya gharama kwa wengine, lakini kwangu vinaweza visiwe gharama. Kwa hiyo nimefurahi kwa nafasi ambayo amefika, na mimi nakuwa napata chance ya kufika kwa ajili yake. Kwa hiyo kwako wewe unaweza ukasema ni mtu ambaye sipo naye, lakini mimi nipo naye muda wowote, saa yoyote. Unaelewa, ni my brother kabisa, namkubali sana popote pale anaposikia na appreciate sana, nampenda. Ni bro na bado tuko pamoja.
Siku ya mwisho kuongea naye kwa lini?
Ni jana. Ni jana.
Na mliongea nini?
Ni masuala tu yetu ya kifamily, yani kifamilia. Mimi nakwambia yule ni blaza wangu, ni family, anafahamu Vipaji TZ toka kitambo. Ni blaza wangu tuseme, ni kaka yangu.
Sawa, vipi kuhusu kazi, labda wategemee nini ambao wanaokusubiria wewe hapo, kwamba labda Planet anataka kuachia kazi, labda kazi, labda EP au albamu hivi, kwa sababu tunakuona tunakujua, afu siku hizi sasa hivi upo kimya sana, unajua watu wengi washakusahau. Umeona hata sasa hivi penyewe hapa ni mpaka tuanze wakutafute ndio tumpate Planet, mchanaelewa? Labda mashabiki zako sasa labda umeandalia kitu gani?
Kitu ambacho nimekiandaa ni moto, wajiandae. Kama anavyosema, muda mwingine ni connection. Kwa hata yule mtu ambaye umemzungumzia ni mzito hapa. Kwa hiyo mimi nadhani muda ambao nilikuwa najipata najitafuta. Haturuhusi kupoteza muda. Yaani haturuhusi kurekodi rekodi kupoteza muda. Mimi nadhani moto unakuja na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu kwenye ile ambayo tumeiweka au kwenye kitu ambacho tumepanga, Mungu naye kwa mipango yake. Kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo tu. Wakae mkao wa kula mashabiki zangu, tuombeane dua, kazi zinakuja. Na sikupoa, sema wao ndio wamepoa kuacha kunifuatilia. Kwa sababu mbona mitandao ya kijamii nipo. Kwa hiyo mimi nadhani moto unakuja na sio wa kawaida. Kuna collab hiyo sitaki kuizungumzia. Nadhani wakae tayari. Na kuna moto unakuja.
Kwa hiyo yani hutaki kuzungumzia yani kwamba kuna moto unakuja, yani kwamba wategemee kwamba kuna kitu kizuri kikubwa, yani kwamba wakiona watalizika, si ndio maana yake?
Moto ya watalizika kwa sababu hata mimi pia nimeshiba. Unajua chakula kizuri hata mpishi anakiona. Usije ukaona ukiona kwa mpishi kibaya basi hata kwako hata kwa wengine kibaya. Kwa hiyo mimi nimetoa ngoma ambayo kwa kweli mimi mwenyewe nifanyaje? Imenishibisha, kwa na mimi nitawashibisha na wengine.
Ulikuwa kimya na wengi wakanajiuliza unafanya nini, labda mbali na muziki unafanya kitu kingine ni nini?
Connection ni muziki. Yaani tuseme muziki umenigea maisha, umeelewa? Naweza nikazungumza hivi kwa nafasi, kwa kuwepo mtu ananisikiliza anaweza akaona kwa nafasi ndogo kwamba okay, muziki umempeleka mbona tumfahamu. Lakini kwa upande wangu mimi muziki connection, kwa sababu nimekutana na watu wengi kama wakina Aba. Yaani ile shida kwamba inaweza kuwa 500,000 ikawa big deal au milioni ikawa big deal kwako, lakini ikawa kwangu sio hela, au milioni 2 kulingana na watu ambao niko nao kwenye muziki. Umeelewa? Muziki umefanya nijuane na watu wengi sana. Kwa hiyo nimefungua baadhi ya biashara. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa sawa. Sasa